Ya kishua, au sio? Naam, tuchukue taarifa kuu ambapo timu ya taifa ya Catchball inajiandaa kushiriki michuano ya maandalizi ya mashindano ya kimataifa itakayoandaliwa nchini Israel mwezi wa Mei. Timu hiyo inayofanya mazoezi mtaani Umoja itaelekea nchini Ghana kwa michuano hiyo mwezi ujao. Jeff Mugiri alitangamana nao kambini na hii hapa basi taarifa yake.
Moja uwanjani tena ambapo timu ya taifa ya Catchball inajiandaa kwa mashindano ya kirafiki nchini Ghana, ambapo ni mashindano ya kujiandaa kwa mashindano ya kimataifa ambayo yanakuja hivi karibuni mwaka huu 2021. Manake hii timu ya Catchball imekuwa ikijiandaa kwa muda mrefu. Ilikuwa iende Israeli kwa mashindano fulani, lakini ikawa ndivyo hivyo, corona ikaja ikafutiliwa mbali. Sasa wanajiandaa kuhakikisha kwamba angalau msimu huu ama mwaka huu wawe tayari kwa mashindano yoyote yale ya kimataifa. Nataka kusema na wachezaji pamoja na kocha hapa, tuelezee maandalizi yamekuwaje wanapojiandaa kwenda Ghana, tuelezee hali ikoje na maandalizi yamekuwaje.
Si jambo sana. Sasa sisi kama wachezaji tumekuwa prepared sana, so tunacheza hii mechi next month hapo 25th, and we are ready physically and even mentally, so our players are fit for this, na tuko na hope that tutashinda hii mechi, na we need more sponsors also, and we are ready physically, and my players are ready to win, and we know that with this match we are going to win this game, so tuna shida lolote, so tuko tu ready kabisa.
Maandalizi yanapokuwa mazuri, ukiangalia mwaka jana ambapo mlikuwa mnajiandaa kwenda Israeli ikawa ndivyo hivyo, corona ikaja ikaharibu, na sasa hivi viwango vya mazoezi vikoje?
Vile hatukuenda mechi Israel, so saizi tumekuwa tukifanya mazoezi kila siku asubuhi na jioni, ndio tuweze kuwa tuko tayari kabisa. So wachezaji pia wamejitolea kwa wengi, so we are really ready and always training every day, every morning, evening. So my players are well and ready to face the match even tomorrow or today, so they are all physically prepared. So yeah.
Asante sana. Huyu ni nahodha wa timu hii ya taifa ya Catchball ambaye anajiandaa kwa mashindano ya Ghana. Naomba niseme na Rose Ndagara. Maandalizi yamekuwa vizuri, captain amesema. Wewe kama mchezaji unatarajia nini mnapoelekea pale Ghana?
Kama sisi wachezaji tumekuwa tukitrain every day, so tumejiandaa vilivyo, tuko ready kwa any match, we can play any match.
Hivi katika hii timu kuna upungufu mahali ambapo ukiangalia kuna mapungufu fulani ambayo unasema kwamba kidogo huenda yakawaponza katika mechi hii, ama mmejiandaa vipi kamili kuhakikisha kwamba hakuna mapungufu ambayo ukienda Ghana tunaweza tarajia ushindi kutoka kwenu?
Kwa team kuna kile tunaitanga coordination. So every player lazima akuwe physically fit, asikuwa na any challenge kama ni mgonjwa ama kuna maumivu place yoyote. Sasa tuko ready.
Mchezo wa Catchball unaendeleaje nchini Kenya? Una mashiko ama bado ndio unaanza kushikashika?
According to venye players wako, sahii ndio tunaanza kushika. Ijashika vile kama hizi games zingine, it's a new game and tunatarajia by the more tunacheza nje na ingine tunacheza huku tu ndani kwa nchi, ndio tunaomba iendelee kushika. Yeah.
Kwa hivyo mkienda Ghana tutarajie nini? Tusubiri nini kutoka kwenu?
Tuna mtarajia ushindi.
Asante sana Rose, kila laheri unapoelekea Ghana. Kuahirishwa kwa mashindano haya kuna maanisha nini kwa timu? Manake yalikuwa yaandaliwe tarehe 3 mwezi ujao, lakini sasa imepelekwa hadi tarehe 25 mwezi ujao. Inawapa nafasi gani kama wachezaji na kama timu?
Hiyo inatupata tujiandae vilivyo. Utapata vile vitu ambazo hatukuwa tumefanya, kwa sababu ukiangalia ile mwaka iliyopita wachezaji wengi hatukuwa tunaendelea na michezo kwa sababu ya janga la corona. Sasa hiyo itatupatia maandalizi kamili, wachezaji watakuwa na ile roho ya kucheza, wapate wajiandae na kila kitu tutakuwa tunakamilika iwe shwari.
Safari ya Israeli mwaka jana ilikuwa ni safari ambayo mlikuwa mmejiandaa kabisa, lakini ikakomolewa na ujio wa janga la corona. Lakini mara hii tutarajie nini mnapoelekea? Manake mlikuwa mmejiandaa muda huu wote hadi leo.
Ndio mwaka huu omba tu serikali ikija waweke pia wachezaji kwa hiyo mpango yao ya kuweka vaccine ndio mchezo iendelee. Juu ukiangalia nchi zingine kama huko England mchezo zimerudi zinaendelea. So tunaomba tu serikali pia waangalie hizi mchezo zingine, wasikuwe na ubaguzi eti hii ndio inafaa, hii ndio inafaa. Sisi wote ni Wakenya na Nafikiri sheria inafaa ikitumia ambapo wanapeana vitu waangalie pia wachezaji. Sisi pia ni binadamu, so hiyo ndio tunaweza omba. Asante.
Asante sana. Anaitwa Shadrack huyo ambaye anasimamia timu hii ya Catchball nchini Kenya. Kwa sasa tunasema kwamba ni kuitakia kila heri timu hii inapoelekea nchini Ghana, angalau ipatie Kenya ushindi, na ni fahari ya Kenya kwamba tunawakilishwa na timu kama hii pale nje. Angalau inakuwa ni afueni kwa timu za Kenya ambazo kuna ndoto nyingi za wachezaji wachanga hapa nchini Kenya ambao wanaangalia mchezo huu na wanatamani kucheza, lakini wanapoona timu za Kenya zikitoka nje kama hii, wanaimani kwamba pia wao siku moja itakuwa zamu yao kuwakilisha taifa lao kama wanavyofanya hapa. Mimi ni Jeff Mogire kutoka hapo uwanja huu wa Tena mtaani Umoja.
Asante sana Jeff Mogire kwa kutangamana na timu hiyo